Kama hautakuwa makini, mtu wa Mungu, unaweza ukawa kwenye familia ambayo imehukumiwa na umaskini, imehukumiwa na talaka, imehukumiwa na magonjwa, na wewe haujawahi kuinuka kufanya chochote kinyume na hiyo hukumu kwenye familia yako. Kama hautakuwa makini, unaweza ukawa kwenye familia ambayo ilipigwa na laana fulani, ilipigwa na mashtaka fulani, na wewe haujui wala haujawahi kufanya chochote kinyume na hicho kilichotamkwa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauna kawaida ya kufuta rekodi mpaka ameinuka mtu amezifuta kwa nguvu. Ulimwengu wa roho unatambua nguvu, na kama ni nguvu za kichawi, nguvu za kipepo ndizo ambazo zimesimama kinyume na watu wako, kinyume na ukoo wako, kinyume na familia yako, miaka nenda rudi mtaendelea kuexperience maumivu. Miaka nenda rudi mtaendelea kuexperience mateso. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye aliinuka na kuliitia jina la Bwana hapo. Hakuna mtu aliyeinuka na kuhusisha nguvu za Mungu kuweza kukomesha na kusambaratisha hizo program za kipepo kinyume na watu wako. Kwa hiyo lazima ufike mahala ujue jinsi ya kukomesha na kusambaratisha hukumu za familia, kwa sababu familia inaweza ikahukumiwa, familia inaweza ikafungwa kwenye kifungo fulani, familia inaweza ikafungwa chini ya taabu fulani, na siku baada ya siku mkajikuta watu wote mna struggle. Kitu kile kile kilichotesa mababu na mabibi kikajirudia kwa watoto, kikaenda kwa wajukuu, na vizazi vyenu vyote mkapitia hiyo shida. Hebu nikupe tafsiri tatu za nguvu kuhusu hukumu za kifamilia. Hukumu za kifamilia ama hukumu za familia ni nini? Tunaposema hukumu za familia, namba moja, tunamaanisha mashtaka yenye uovu wa adui dhidi ya watu wote kwenye familia. Hukumu za familia ni mashitaka yenye uovu ya adui dhidi ya watu wote kwenye familia. Unakuta familia nzima imehukumiwa kwenye hali fulani. Familia nzima imehukumiwa chini ya tatizo au changamoto fulani. Kuna nguvu za kipepo zinazokuwa zimeachiliwa ili kuweza kufadhili hayo mateso, kufadhili hayo mahangaiko. Na miaka nenda rudi, nyie mtazidi kuteseka, mtazidi kuhangaika kwa sababu ya kitu ambacho yamkini ni mtu mmoja tu kwenye familia yenu ndo alishiriki kukifanya. Yamkini ni baba mzazi alikosana na mtu fulani. Yamkini ni mtu fulani alitangaza tu hukumu kwenu, lakini watu wote mnajikuta mmeingia kwenye lile tatizo ambalo lina uovu wa adui kinyume na nyinyi, miaka nenda miaka rudi. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, kuna stori moja ya ajabu sana. Kuna mtu mmoja aligombana na mmoja kati ya watu wa Israeli, mmoja kati ya Wayahudi, lakini kwa sababu ya ule ugomvi akaamua kutangaza hukumu dhidi ya watu wote wa hilo taifa, dhidi ya taifa zima. Can you imagine? Ugomvi ulikuwa kati ya yeye na mtu mmoja, hukumu akaitangaza kinyume cha watu wote. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda kupigwa, wanaenda kufa, wanaenda kudhalilika pasi na kujua hata tatizo lililotokea nyuma ya pazia ni nini. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, maandiko yanasema, hata Haman alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, akaghadhabika sana. Akaona si shani kumtia Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila ya Mordekai. Kwa hiyo Haman alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wote wa Mordekai. Tatizo lilikuwa kati ya yeye na Mordekai. Tatizo linaweza lilikuwa kati ya huyo mtu na baba yenu. Tatizo linaweza likawa lilikuwa kati ya huyo mtu na babu wa mababu. Tatizo linaweza lilikuwa kati ya huyo mtu na mama yenu. Hatujui tatizo lilikuwa kati ya huyo mtu au watu na kitu gani, lakini hukumu iliyotangazwa ilitangazwa dhidi ya watu wote. Hivi ndivyo ambavyo hukumu za kifamilia zinafanyika. Unakuta baba mzazi alikosana na mtu fulani, au mzee kwenye hiyo familia alikosana na mtu fulani, then yule mtu kwa hasira akafanya vitu ambavyo ametengeneza hukumu kwenye familia nzima. Unakuta labda alitangaza kwamba kwenye hii familia wanaume wote hawatawahi kufanikiwa, Kwenye hii familia mabinti hawatakuja kuolewa. Kwenye hii familia wanaume hawatakuwa watu wenye heshima na sauti duniani. Kwenye hii familia watu wote watakufa kabla ya miaka 50. Unakuta kitu kilichofanyika ni kitu cha kipumbavu kabisa. Hata ukisimuliwa unaweza ukashangaa, lakini hukumu iliyofanywa ni nzito na hakuna mtu anayeweza akaichomoka kwa sababu ana hiyo damu ya hiyo familia. So hukumu za kifamilia zinakuwa kama hivi. Mtu wa Mungu, ni mpaka umeinuka kuweza kuvunja huo mnyororo wa mateso, kuweza kukomesha hayo mashambulizi yanayojirudiarudia, ndivyo ambavyo hivi vitu vitakoma kuendelea kutesa watu wako. Lakini as long as hakuna mtu aliyeinuka, as long as hakuna mtu aliyevivalia njuga, hivyo vitu vitaendelea kuwatesa, kwa sababu hivyo vitu vina uhalali wa kuifata damu ya familia yako. Namba 2, hukumu za familia ni nini? Hukumu za familia ni mashtaka yanayosababisha mapigo ya kujirudiarudia ndani ya familia husika. Utajua vizuri sana kwamba familia ina hukumu kwenye eneo fulani kwa kuangalia pattern ya mapigo ya kujirudiarudia. Unaweza ukakuta familia yako ilihukumiwa kwenye eneo la uchumi, ya kwamba hakuna mtu atakayeinuka kuanzisha mradi utakaofanikiwa kusimama. Kumekuwa na pattern. Mjomba alijaribu kuanzisha akafeli, baba alifeli, mjomba nani sijui mamdogo alifeli, fulani alifeli, wewe umefeli, na kaka yako na mdogo wako na ndugu yako mwingine alifeli. Mtu wa Mungu, kinachowafelisha sio ujinga, kinachowafelisha sio kutokuwa na uzoefu wa biashara. Kinachowafelisha kina nguvu kuliko logic reasons ambazo wanajaribu kuziangalia. Kwa sababu kama ingekuwa ni kitu cha kawaida, at least ingekuwa ni watu wawili, at least ingekuwa ni watu watatu, lakini haiwezekani kitu kile kile kikatokea kwa namna tofauti tofauti kwa watu wote wa familia. Unaweza ukakuta familia yako ina pigo kwenye eneo la elimu, ya kwamba watu watasoma lakini hatima zao hazitawahi kureflect kiwango cha uwekezaji walichokifanya kwenye elimu. Ndio hii unakuta kwenye familia kuna watu unaambiwa huyu ana degree 3, huyu ana masters, huyu ni PhD, huyu alienda mpaka nje ya nchi, lakini wote ukiwaangalia ni watu wa kawaida kabisa. Ni watu waliopigwa, wana madeni, wana uchungu, wana stress kama watu wengine. Mtu wa Mungu, sio kwamba familia haina bahati. Kuna kitu ambacho ni zaidi ya vitu vinavyoonekana kwa macho ya kawaida. Ni mpaka watu wa hiyo familia wameinuka kuweza kuvunja huo mpaka, wameinuka kuweza kukemea hiyo roho, wameinuka kuweza kuvunja hilo shambulizi, ndipo ambapo wataweza kutoka ndani. Nimekumbuka kuna familia fulani nimeshawahi kukutana nayo. Ukisikiliza stori zao wote unagundua hakuna mtu ambaye hajasoma. Mtu ambaye ameungaunga elimu ya kawaida ana degree na sio ya kawaida, ufaulu wa juu. Lakini ukiangalia watu wote, watu wote, watu wote, licha ya kisomo chao, licha ya elimu zao, licha ya exposure zao, wengine wameenda mpaka nje ya nchi, lakini maisha yao ni maisha duni. Hiyo ni hukumu ambayo iko kwenye familia, kwenye eneo la elimu. Watu wanasoma lakini hawatafanikiwa kimaisha, hawatapata ajira, hawatatengeneza taaluma, hawatafanikiwa kutengeneza kipato ikiwa ina reflect na kile kisomo walichokisoma. Lazima uinuke kuweza kudeal na hilo eneo specific, ndipo uanze kuona matokeo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3 hadi wa 4. Kuna hukumu ilifanyika hapa. Mwanzo 49:3 hadi 4, maandiko yanasema hivi: Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengi katika ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe mkuu, kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ukakipandia kitanda changu. Hii ni hukumu ambayo yamkini mzee Yakobo alipokuwa anaitoa hakuwa anajua madhara anayotengeneza kwenye hili kabila la Ruben. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Unatakiwa kujua kwamba taifa la Israel lilitokana na mtu anayeitwa Yakobo. Yakobo alipobadilishwa jina na Mungu baada ya kumuomba usiku kucha, akaambiwa utaitwa Israeli kuanzia sasa. Na yale makabila 12 ndani ya Israeli yanatengenezwa na watoto waliotoka kwenye viuno vyake. Sasa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo anaitwa Ruben.
Ruben aliwahi kufanya kosa moja la kipumbavu sana kwenye ujana wake. Ruben alilala na mwanamke aliyekuwa mchepuko wa baba yake, na mzee kikitu hakukihukumu. Alifanya nini? Ila alikitunza. Alipokuwa anaondoka duniani akamtangazia laana Ruben. Hakumlaani kwa maneno mabaya sana, lakini tu alimwambia Ruben, hautakuwa mkuu katikati ya ndugu zako. Do you know kwamba ili tamko aliloliachilia lilisababisha ili kabila la Ruben watu wakawa wanakufa kuliko kawaida. Lilisababisha ili kabila la Ruben watu wakawa maskini wa maskini. Lilisababisha ili kabila la Ruben mpaka sasa hivi wanahistoria wa Biblia wanajaribu kusema kwamba kabila la Ruben halipo tena duniani kwa sababu ile laana iliwafuta. So, moja kati ya vitu tunavyoviona kwa haraka haraka, ni muhimu sana kuwa makini na maneno tunayowaachia watu wetu, haswa kwa wale ambao tuna position za mamlaka. Wewe ni mzazi wa kimwili, wewe ni mlezi ambaye umelea, wewe ni bosi, wewe ni mke au mume, wewe ni mzazi wa kiroho, ni mtumishi wa Mungu. Chunga sana kauli unazowatamkia watu. Unaweza ukatamka kitu ukiwa unatamka kwa hasira, lakini weight ya kile kitu, hukumu inayokwenda kuachilia kwenye maisha ya huyo mtu, kwenye maisha ya watu, haitawahi kukaa sawa kama ambavyo ilikuwa kwa Ruben. Ruben, hukumu aliyopewa kwa kutembea na mke au mchepuko wa baba yake, namba 1, Ruben mwenyewe alikosa urithi katikati ya ndugu zake. Ruben hakurithi chochote na hakuwa mkuu katikati ya ndugu zake. Hivi vitu vilitokea, lakini tatizo ni kwamba kwa sababu hii hukumu ilikuwa amepigwa mzee ambaye ndo mwanzilishi wa ukoo, hii hukumu inatembea mpaka mwisho. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia wale wazee wetu ambao walianzisha vitu, walipitia matatizo gani na mfumo gani uliwakandamiza na kuwagandamiza. Kama hatujainuka kudili na huo mfumo, hilo tatizo lililomtesa, hicho kitu kilichomuondoa, hicho kitu kinaweza kikawaondoa watu wengine wote, kwa sababu hiyo pattern ipo kwenye hiyo taasisi, ipo kwenye hiyo familia, ipo kwenye hiyo kanisa, ipo kwenye hicho kitu. Until mtu ameinuka, amekemea na kudili na ule mfumo, ndipo ambapo watu wataanza kupata ahueni. Sasa angalia kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza na wa sita, uone nini kilichokuja kufanyika kwa Ruben, at least kikaleta ahueni. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza na wa sita, maandiko yanasema, hii ndiyo baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu aliyowaambia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Ruben aishi asife, lakini watu wake wawe wachache. Musa kwenye taifa la Israel ana hold position ya kuwa kama baba wa kiroho kwenye kanisa, amini kwenye taifa la Israel. Baada ya hili taifa kuanzishwa na mzee Yakobo, wamekaa miaka mingi zaidi ya miaka 430 nchini Misri. Musa anakuja kuzaliwa akiwa kama mmoja wa watu kwenye hili taifa, na Mungu anampa neema ya kusimama kama baba mwingine kwenye hili taifa. So Musa alicorrect kitu fulani kwenye taifa la Israeli, kwenye kabila la Yakobo. Akamtangazia Yakobo, Yakobo na aishi asife tena. Kwa nini? Kwa sababu hili kabila, kwa kile alichotamkiwa Yakobo, amini alichotamkiwa Ruben binafsi na mzee wake Yakobo, kilisababisha hili kabila wakawa wanakufa sana, wakawa maskini mno, wakawa na shida na mateso, wakawa wamekaa kwenye mahangaiko. Wakati watu wanaenda vitani kawaida, wengine wanakufa wawili watatu, ili kabila walikuwa wakirudi wanasema wamekufa watu 1000, 4000, 5000. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana juu yao, ulinzi wa Mungu haupo kwao. Do you know kwamba kama kuna mfumo wa uovu umekukalia, hautawahi kuona ulinzi wa kimungu juu yako. Hautawahi kuona favor, kibali na kukubalika machoni pa watu. Kila atakaye kuona atatamani kukushambulia. Kwa nini? Kwa sababu juu yako kuna tatizo. Kwa hiyo lazima uweze kuinuka kuvunja hicho kitu. Na muda mwingine msikilize Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza, akakwambia kwa hii changamoto unahitaji kumuona mtumishi wa Mungu, unahitaji kuonana na pasta wako, unahitaji kwenda kuzungumza na mzazi wako wa kimwili aliyekuzaa, unahitaji kwenda kuongea na kaka aliyekuwa Amini kaka wa baba yako, kwa sababu baba yako ameshatangulia, kaka wa baba yako afanye kitu fulani kwa ajili yako. So msikilize Roho Mtakatifu. Kuna watu wamepewa mamlaka ya kupindua laana, kupindua matamko, kupindua viapo ambavyo vimeleta maovu na uharibifu kwenye maisha ya watu. So kama hiki kitu kitakuwa juu yako na ukamisi kusikiliza sauti ya Mungu, kusikiliza jinsi ambavyo Mungu anakuongoza kuweza kukitengua, utaendelea kukaa na hiki kitu, kwa sababu sio kila kitu utakuwa na mandate ya kukivunja mwenyewe. Viko vitu unahitaji kukutana na watu wenye mamlaka waweze kukutangazia na kukufungulia ili maisha yako yaweze kwenda hatua nyingine. So namba 3, hukumu za familia ni nini? Hukumu za familia ni mashtaka yenye haki na uhalali wa kuleta mapigo na mateso kwa watu wote. Kitu cha msingi ninachotamani ukishike ni hiyo yenye haki na uhalali. Moja kati ya mchezo ambao adui anapenda kuufanya tena na tena ni kutengeneza mashtaka yenye uhalali na haki kwa watu fulani. Kama liko tamko ambalo lilitamkwa kwa sababu kuna kosa lilifanyika, kuna uovu ulifanyika, kuna shida ilifanyika, lile tamko linapata haki na uhalali wa kuwapata kwa sababu kuna mlango ulifunguka likaingia. So adui katika michezo yake huwa anapenda sana kutumia hizi hukumu kwa sababu zinabeba haki, zinabeba uhalali. Hautachomoka mpaka umeinuka kuomba rehema na toba, kwa sababu mara zote linapokuwa ni tatizo lenye haki na uhalali, maana yake hicho kitu sio adui anawaonea tu. Hicho kitu kuna mlango ulifunguliwa kipumbavu, kuna kosa lilifanyika kipumbavu, watu wakaingia kwenye shida. Kwa hiyo lazima uhusishe maombi ya kuomba rehema, maombi ya kuomba kufunikwa na damu ya Yesu, maombi ya kuomba Mungu aweze kukuangalia kwa neema yake. Asikulipe kile unachostahili kwa sababu ya makosa yako, akupindulie meza upate usichostahili ili maisha yako yawe mazuri. Lakini pamoja na hivyo, kama inawezekana kurekebisha kile ambacho kilitengeneza uhalali na haki, kirekebishwe. Kuna baadhi ya vitu sio tu wazazi ndio walivyoanzisha au umevikuta kwenye familia, wewe ndiye ambaye ulianzisha. Kuna kosa wewe ndiye ambaye ulilifanya. Na as I speak right now, nafsi yako inakushuhudia kwamba kuna ujinga fulani ulijaribu kuufikia, huo ndo ambao umekuwa kongwa lako, huo ndo unaokuangusha. So mtu wa Mungu, take time, nenda karekebisha hicho kitu, kwa sababu kama usipokirekebisha hiyo haki na huo uhalali wa wewe kuendelea kupigika kwenye hilo eneo, utaendelea kuwepo na utastruggle na utapata shida, na mwisho wa siku utaondoka duniani ukiwa umeishi maisha ya mahangaiko wakati haikupaswa iwe hivyo. So nini kitakupa kushinda kutoka kwenye hii hali? Baada ya kukuonyesha kwamba kuna kitu kinaitwa hukumu za familia, sasa natamani niweze kukuonyesha nini kitakachokusaidia kushinda kutoka kwenye hii hali. Namba 1, kuhusisha mfungo na maombi. Husisha mfungo na maombi. Taifa la Israel nyakati zile za kina Mordekai na kina Esther walipokuwa chini ya hukumu ya mauti, walihusisha mfungo na maombi. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 15 hadi 17, maandiko yanasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, akamwambia, enenda ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya kama vile Esther alivyomwagiza. Napenda hili neno kinyume na sheria au kinyume na utaratibu, kama ni kuangamia na niangamie. Mtu wa Mungu, mfungo na maombi sio tu kitu ambacho wachungaji na walokole wanakipenda, ila mfungo na maombi ni mojawapo kati ya kanuni itakayokupa uwezo wa kupindua vita vyako. Moja kati ya kanuni ambayo itakupa uwezo wa kuchomoka kwenye mateso yasiyokuwa na ulazima wa kuendelea kudumu ni kanuni ya mfungo na maombi.
Taifa la Israeli walipokuwa wanakabiliana na ukinzani mzito nyakati hizo, hukumu ambayo imetangazwa dhidi ya taifa zima, walitengeneza mfungo wa tatu kavu. Taifa lote waliomba, walipeana taarifa, walitumiana message, walichati WhatsApp, taifa lote waliomba. Nikisoma ili andiko huwa najiuliza, kama kulikuwa na mzee, maana yake aliomba. Kama kulikuwa na mjamzito, aliomba. Kama kulikuwa na watoto, aliomba. Unajua viko vitu, mtu wa Mungu, ni mpaka umekuwa extremely serious ndo vitaondoka kwenye maisha yako. So njia ya kwanza itakayokupa kujinasua na hukumu za familia, itakayokupa kujinasua na mapigo ya kujirudia rudia, itakayokupa kujinasua kwenye laana na mateso ya watu wako ni kuinua mfungo na maombi. Sasa hapa kuna vitu viwili. Inawezekana mkawa mnatoka kama watu wote. Lazima kuwe na makubaliano, lazima kuwe na maelewano, kama ambavyo akina Esther walifanya, watu wote wakafunga na kuomba. So mnaweza mkajinasua kwenye hii hali kama familia nzima, lakini itahitaji kutengeneza makubaliano ya kifamilia, muwe kwenye one code, kwenye one spirit ili kuweza kudeal na hiki kitu. Lakini kama itashindikana kukiondoa kitu kifamilia, not necessary, unaweza wewe ukajinasua, kwa sababu sio kweli kwamba wewe unachokiona tatizo wenzako pia wanakiona tatizo. Sometimes tunakuaga na changamoto, vitu sisi ndo tunavyoona matatizo, wengine wanavifurahia, wengine wanaona vinavumilika. Na kanuni ya maisha ni kwamba hauwezi ukasolve tatizo ambalo still unaona unaweza ukalivumilia. So inua mfungo na maombi. Namba 2, utashindaje hizi hukumu za familia? Kwa kutamkiwa matamko ya baraka na mtu mwenye uwezo wa kukutamkia. Kama ambavyo tunaona Musa aliinuka akamtamkia Ruben. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa na hold position, alikuwa ana hiyo nafasi kwenye ulimwengu wa roho ya kusimama na kuweza kumtamkia Ruben, na akapindua meza na Ruben akaishi. So unatakiwa kuhusisha matamko, maombi na maombezi ya watu ambao wana mamlaka kiroho ya kuweza kukubariki. Natamani nikwambie hiki kitu, mtu wa Mungu, sio kila mtu ana uwezo na anayo neema ya kukubariki. Sio kila mtu. Na simaanishi kwamba ni ukubwa wake au maarufu wake. Hapana. Ni kanuni ya kiroho. Ni kama vile haiwezekani mtu akawa labda na mababa watano hapa duniani wa kibiolojia, kwamba baba yake ni huyu na huyu na huyu. Ndivyo ambavyo haiwezekani kwenye ulimwengu wa roho kila mtu akawa na uwezo wa kuweza kukubariki na kukuombea na kuwa na effect kwa maombi na maombezi yake kwenye maisha yako. Lazima huyu mtu awe na muunganiko fulani na wewe. Lazima kuwe na mahusiano binafsi. Lazima kuwe kuna safari fulani binafsi ambayo mmeenda na huyu mtu amelipa gharama yote ya msingi inayohitajika kwako ili kuweza kuwa na hayo mamlaka ya kuweza kutamkia. So kama una mtu ambaye unajua anayo hiyo mamlaka, ni mchungaji wako, ni mentor wako, ni baba yako wa kimwili, ni baba yako wa kiroho, ni mtumishi ambaye umekuwa unamfuatilia na unahisi kabisa anayo hiyo mandate, mshirikishe unachokipitia. Alafu mwambie nimegundua kwamba unaweza ukanitamkia na hivi vitu vikaondoka kwenye maisha yangu. Mpe hiyo nafasi aweze kukutamkia na kukupa mwongozo wa nini cha kufanya. Usiwahi kusahau kwamba Musa alisimama akamtamkia heri Ruben, na Ruben akapata ahueni kutoka kwenye kile ambacho baba mzazi alikuwa amemlaani. Na njia ya tatu na ya mwisho ni kutembea kwenye kanuni za agano, kubadilisha mtembeo wako mzima wa maisha. Mtu wa Mungu, naomba tu nikwambie kwa ukweli, unaweza ukafanikiwa kuomba na kuombewa vizuri, maisha yako yakabadilika kabisa, lakini kama hautabadilisha mtembeo, kama hautabadilisha lifestyle, utajikuta unarudi pale pale, kwa sababu kinachokubakisha sio tu kwamba kuwa na shambulizi la kiroho, ila ni zile tabia ambazo mtu binafsi umezidevelop. Mtu wa Mungu, kufikia hapo sina la ziada, lakini kabla sijamaliza, naomba nikupe huu mwaliko, kwa sababu watu wa Kingdom Community 2026 Wamenipa msisitizo wa kukaribisha watu wengi kadiri inavyowezekana kwenye fellowship yetu mtandaoni, Kingdom Community Fellowship. Mtu wa Mungu, tunapenda kujumuika na wewe, tutafurahi kukuona, tutafurahi wewe ukiwa sehemu ya familia yetu kuweza kujifunza neno na kuweza kuomba. So tumia namba ya simu ambayo umeiona kwenye thumbnail kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp, niambie tu mtumishi wa Mungu, naomba uniunge, then mimi nitakuunganisha. Vile vile kuna vitabu ambavyo nimeviandika, soft copy, hard copy zitatoka baadaye, very powerful books. Kuna kitabu kinaitwa Ushindi dhidi ya Roho ya Hofu na kila kifungo kinachotokana na kuogopa, ushindi dhidi ya roho ya kuchelewa. Kipo kitabu kinachozungumzia masuala ya pesa na uchumi, password za pesa, na kipo kitabu kinachozungumzia watu wote ambao wameitwa na Mungu kuinuka kama wavunja mipaka ndani ya jamii, ndani ya familia na ndani ya kizazi. So mtu wa Mungu, be blessed. Tumia hiyo namba ya simu kuniomba ushauri, kuomba sijui kuhitaji maombi, au kama unahitaji kitabu. Zaidi ya hayo, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Tukutane kwenye session nyingine. Endelea kubarikiwa.